Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alipofikishwa katika hii Sidratul Muntaha. Sidratul Muntaha ni mkunazi tu, lakini mkunazi huu si kama hii mikunazi yetu. Mkunazi huu tuusikize kidogo, ni mkunazi ambao uko tofauti kabisa. Kwanza ni mti ambao katika mashina yake kwatoka mito, mito sampuli nyingi. Mito sampuli ya kwanza ni mito ya maji yatoka katika mashina ya Sidratul Muntaha. Maji haya ni maji ambayo ni matamu na utamu wake haujawahi na wala hautowahi kubadilika. Kitu cha pili kinachotoka ni mito mengine ya tembo. Tembo hili ni tembo tamu, watalijua utamu wake watakaolinwa inshallah. Kwatoka mito ya asali. Mito ya asali hii ni asali ambayo ni swafi, si asali isiyoeleweka. Na lau mtu ataamua kutembea sasa, ataka kutembea hii Sidratul Muntaha, huu mti wote autembee, basi atamaliza miaka 70 hajaumaliza huu mti kuutembea. Kunazi zake, kunazi za Sidratul Muntaha ni kunazi ambazo ni kubwa, zalingana na vyungu vya watu wa Hajar, yani vitu ambavyo wakibebea mizigo. Ile kunazi moja kubwa kweli kweli. Haya, twende kwenye majani. Majani ya Sidratul Muntaha ni majani ambayo ni makubwa, ukubwa wa masikio ya ndovu, bali yasemekana kwamba jani moja peke yake laweza kufinika viumbe wote. Jani moja la Sidratul Muntaha. Kwa ni mkunazi ambao uko tofauti na hii mikunazi yetu. Tayib. Na katika kila jani kuna malaika. Kila jani. Mtume sallallahu alayhi wasallam alipokuwa yuauangalia huu mti Sidratul Muntaha na namna ulivyoumbwa kimaajabu maajabu, Mtume sallallahu alayhi wasallam hapo akafinikwa na rangi ambazo hajui ni rangi gani. Hizi rangi zilipomfinika akaona kumebadilika na kumegeuka, kumekuwa yaqut, kumekuwa zabarjad. Na hizi zilizobadilika hizi rangi yaqut na zabarjad hauwezi kuzisifu, hakuna hata mtu mmoja anayeweza kuzisifu. Manake katika ndani yake huo mti kuna vipepeo vya dhahabu ambavyo vyarukaruka. Mtume akiangalia tena katika mashina yake, mbali na ile mito aliyoiona mwanzo, akaona kuna mito minne yatoka katika Sidratul Muntaha. Mito miwili ni ya ndani na mito miwili ni ya nje. Mtume akamuuliza Jibril, hii mito ni mito gani? Bado yuko na Jibril hapo mpaka wingu wa saba, mpaka kwenye Sidratul Muntaha. Jibril akamwambia, hii mito miwili ya nje ni mito miwili ambayo iko peponi, na hii uliyoiona ya ile ya ndani ni mito miwili iko peponi, ya nje ni mto wa Nil na mto wa Furati. Na wamepokea baadhi ya wanazuoni kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam hapa katika Sidratul Muntaha ndio alimuona Jibril kwa yale maumbile yake aliyomuumba nao Mwenyezi Mungu, kusadikisha ile mazagha albasaru wa ma tagha. Mtume alimuona Jibril akafungua mbawa zake zote, Mtume akaziona Jibril ana mbawa 600, na kila ubawa waziba pambizo, yani waziba ule upande ambao ule ubawa umeelekezwa. Na katika mbawa za Jibril kwa puputuka puputuka, yani kwa anguka anguka, duru yaquti, kiasi ambacho hakuna anayekijua isipokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtume akaona njia ya mto wa Kauthar, akaanza kuifuata hiyo njia, na ni njia ya peleka peponi.
Moja kwa moja yuko kwenye Sidratul Muntaha, moja kwa moja Mtume mpaka peponi. Ama pepo wewe usielezee sifa zake, manake huwezi kuzieleza, huwezi kukieleza kitu ambacho bado haujakiona. Lakini pepo itoshe tu kwamba hakuna jicho ambalo limeshawahi kuona yaliyoko peponi, na hakuna sikio lishawahi kusikia mazuri ya peponi, wala hakuna mtu ashaweza kuwaza lolote uliloliwaza peponi, basi bado wewe hujafikia kile ambacho kiko katika pepo ya Mwenyezi Mungu aliyowaandalia waja wake wema wenye kumtii. Mtume akiangalia katika mlango wa pepo, yataka kuingia, akaona maneno yameandikwa. Kumeandikwa kwamba atakayetoa sadaka atalipwa, lakini atalipwa mara 10. Sadaka moja kwa thawabu 10, sadaka moja kwa thawabu 10. Na kumeandikwa atakayekopesha kumkopesha mtu mwingine atalipwa mara 18. Bimaana kukopa kuna thawabu kuliko sadaka. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuuliza Jibril, na bado wako pamoja, akamuuliza mbona mkopo una 18, sadaka ina 10? Jibril akamwambia, kwa sababu siku zote ndugu yako Muislamu akija kukuomba huwa amekuja kukuomba na pengine anacho, lakini mwenye kukopa aghlabu hafiki kukopa ila hana kitu chochote. Ukimsaidia ukamkopa, basi utalipwa wewe mara 18. Mtume sallallahu alaihi wasallam akiendelea kuenda, akaona mambo aliyoyaona vitu mbalimbali. Mtume akaanza kuona vyakula vya peponi. Vyakula vya peponi ni ajabu, vyakula vitamu sana. Mtume wakati akivisifu, Sayyidina Abi Bakar radhiallahu anhu alimwambia Mtume, ya Rasulullah, vyakula vya peponi ni neema mtu kuvipata. Mtume alisema pepo ni tamu ya Rasulullah kuingia. Mtume akamwambia, na ukila vyakula vyake ni raha zaidi. Kisha akamwambia Sayyidina Abubakar, na nataraji wewe utaweza kuvila vyakula vya peponi. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akaenda kuangalia moto, na hapo ndipo panapoogopesha. Mtume alipoangalia moto aliona hasira za Mungu zote ziko pale motoni. Moto wa Mwenyezi Mungu si kitu rahisi, si moto wa makaa, washe jiko ushike kaa moja upige kelele. Hapana. Mtume aliona hasira za Mwenyezi Mungu ziko motoni, makemeo ya Mwenyezi Mungu yako motoni. Huu moto uko katika kiasi, lau kutatupwa jiwe litaliwa, lau kutatupwa chuma kitaliwa, namna moto ulivyo mkali. Mtume sallallahu alayhi wasallam akaangalia akaona kuna mizoga inaonuka ndani ya moto. Akamuuliza Jibril, hawa nkina nani, mbona wanuka harufu mbaya? Jibril akamwambia, hawa ni watu ambao kazi yao kuketi na kusengenya. Kuna watu ambao hawana kazi, yeye akiketi ni kukusengenya wewe tu. Na mashallah katika kusengenya namna walivyo mahodari ni kama walikwenda college wakagraduate, mahodari sana. Basi wako motoni, wachomwa, wanuka, watoa harufu ya uvundo katika moto ule. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwona malaika mwenye kushika hazina za moto. Mtume alipomuona ni mtu sura amekunja, hasira nini, akamsalimia yeye mbio mbio, salamu alaikum. Ule mtu akamjibu Mtume, milango ya moto ikafungwa. Mtume sallallahu alaihi wasallam akainuliwa juu. Kuinuliwa juu, aliinuliwa tena katika sehemu amesikia takaso za kalamu, kalamu zaandika. Jibril alayhi salam hapa ndio akabakia nyuma, hakuweza tena yeye kwenda pamoja na Mtume. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoinuliwa akamwona mtu mbali kwenye arshi, mbali, akauliza nani yule kwenye arshi ya Mwenyezi Mungu? Ni malaika? La. Ni nabii yule? La. Nani basi? Akaambua daraja ile si yule peke yake, hata yoyote ambaye kila wakati itakuwa akimtaja Allah atapata daraja ile kuwa katika arshi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na si kumtaja Mungu tu, hata mtu mwenye mazoea ya kuketi msikitini Kila mara ukimtafuta utampata msikitini, pia ataipata daraja hiyo. Na si huyo tu, hata mtu ambaye hajawahi kufanya mambo ya kuwatukanisha wazazi wake wawili, hafanyi mambo ya wazazi wake kutukanwa, pia ataipata daraja hiyo. Mtume sallallahu alaihi wasallama akaona hapo kiwingu kimekuja kikamfinika, Mtume akasujudu. Aliposujudu Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuona Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu kwa ile namna ambayo Mwenyezi Mungu alitaka Mtume amuone. Mtume alipomuona Mwenyezi Mungu akamwambia Mtume, ya Muhammad. Mtume akajibu labbaika. Akaambiwa omba, wataka nini leo? Mtume hakuona cha kuomba, akamwambia Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, kumebakia nini? Ikiwa ni ubui ulimpa Ibrahim, ikiwa ni kuzungumza Nabii Musa ulizungumza naye, ikiwa ni ufalme ulimpatia Nabii Daud ukamlainishia chuma, na ikiwa ni ufalme mkubwa zaidi ulimpatia Nabii Suleiman ukamsakhirishia majini na upepo, na ukampatia ufalme hafai kupewa mtu mwingine. Na ikiwa ni kumfundisha mtu Taurat na Injil, Nabii Isa ulimfundisha. Ikiwa ni kupoza tongo sakafu ulimjalia Nabii Isa yuwaweza. Ni kuhuisha waliokufa, Nabii Isa alikuwa akifufua. Bali isitoshe Nabii Isa ulimlinda yeye na mamake wasikurubiwe na sheitani. Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuona cha kuomba. Mwenyezi Mungu akamwambia kiko kimoja ambacho sijawahi kumpa mtu. Kitu gani? Akamwambia wewe ni habibi, wewe ni kipenzi changu. Mtume sallallahu alaihi wasallama akaambiwa wewe ni Habibullah. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaambiwa na hili neno la Habibullah limeandikwa kuanzia kwenye Taurati liko. Isitoshe si Habibullah tu, wewe nimekutumiliza kwa watu wote, bashiran wa nadhira. Wewe nimekukundulia kifua, wewe nimekupomoshea madhambi yako, wewe nimekunyanyulia utajo wako. Mimi nikitajwa na wewe utatajwa. Umma wako pia kuna kitu nimewapa. Kitu gani? Umma wako utakuwa umma bora ambao utakuwa ukiamrishana mema na kukatazana maovu. Umma wako ndo utakuwa umma wa mwisho, na haifai katika umma wako mtu kutoa khutba bila kukutaja wewe Mtume Muhammad na kushuhudia kwamba wewe ni mtume wangu na ni mja wangu. Isitoshe nimejalia katika umma wako kuna watu nyoyo zao ndio injili zao. Isitoshe nimekujalia wewe ndio mtume wa kwanza kukuumba na ndio mtume wa mwisho kukutumiliza, na wewe ndio wa kwanza utakayefufuliwa siku ya Kiyama. Na bado nimekupatia wewe sab'an minal mathani, na bado nimekupatia wewe mto wa Kauthar, na bado nimekupatia wewe mwisho wa surati al-Baqara, na mwisho wa surati al-Baqara ni miongoni mwa kanzi za arshi. Mtume swalla sallam akaambiwa na bado kuna mafungu manane nimekupa wewe. Nimekupa Uislamu, nimekupa hijra, nimekupa jihadi, nimekupa asidqu ukweli, nimekupa kufunga mwezi wa Ramadhani, nimekupa al-amru bil ma'rufi wan nahyu anil munkar. Mtume akaambiwa na isitoshe mimi kuanzia nilipoumba mbingu na ardhi, wewe na umma wako niliwafaradhia swala 50, zibebe nenda mukazitekeleze wewe na umma wako. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama hapo kile kiwingu kikaondoka. Mtume sallallahu alaihi wasallama akachukua safari, Jibril akamshika mkono kumwambia haya mambo yameisha, twende zetu. Mtume akaanza kushuka pamoja na Jibril. Wakishuka wakafika kwa Nabii Musa alayhi salam. Nabii Musa akamwambia Mtume, haya nipe mambo ya huko, umeambiwa nini? Mtume akamwambia nimeambiwa mengi, lakini kubwa zaidi nimepewa swala 50. Nabii Musa akamwambia Mtume, utaweza wapi swala 50 shekhe? Huwezi. Wewe na umma wako hamwezi. Mimi Bani Israila walikuwa watu wenye nguvu kushinda umma wako, mbili ziliwashinda, usubuhi mbili, jioni mbili, wakafeli. Wewe 50 utaweza wapi? Kisha kuna mwenye kwenda kazini, rudi kamwambie Mwenyezi Mungu akupunguzie. Mtume akarudi kwa Mwenyezi Mungu, kile kiwingu kikamfinika. Mtume akasujudu tena, akalalamika, ya Rabbi, umma wangu wana viwiliwili dhaifu, hawawezi. Akaambiwa nakuondoshea 5, 45. Akifika kwa Musa, Musa akamwambia rudi tena, 45 ni nyingi. Mtume akaenda tena, ya Rabbi, akaambiwa 40. Akarudi tena kwa Musa, 40 pia ni nyingi shekhe, nenda. Akafika akaambiwa ya Rabbi, akaambiwa 35. Basi ikawa mtume akifika kwa Musa, Musa humregesha mpaka mwisho. Mungu akamwambia basi hizo 5 zilizobakia ndio hizo hizo.
Hatupunguzi tena, na hapo ndio tumeshaandika. Na atakaye swali swala tano atalipwa thawabu 50 zile za asli za swala 50. Mtume sallam akirudi akifika kwa Musa, Musa akamwambia nenda tena. Mtume akamwambia sasa naona haya, nimekwenda sana, hizi tano tosha. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akaona kuna swali muhimu la mkera. Swala 50 ishapewa, lakini kuna swali la mkera ataka kumuuliza Jibril. Akamwambia Jibril, mimi kuanzia hii safari tulipoanza, kila tunapofika nasalimiwa, watu wanafuraha na mimi wacheka. Kuna mmoja tulipofika kwa alivyo ilibidi nimsalimie mimi, halafu ana hasira. Nani yule? Jibril akamwambia yule ndo anayeshika hazina za moto, hacheki. Na kama ingelikuwa kuna mambo ya kucheka basi angelicheka na wewe, lakini maadam hakucheka na wewe, hacheki na mtu. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama hapo akaanza safari ya kushuka kuletwa ulimwenguni. Inshallah taala tutampisha mwenye wetu, mudiri wetu, shekhe letu, chuma chetu Ustadh Muhammad aje atukamilishie pale palipobakia.